CCM.
Sitaki kuwaweka muda mrefu, lakini yako mambo yamenisukuma, hayo mojawapo, lakini yako mambo ya uchumi. Nimemweleza mwenyekiti, watu wetu maskini bado, na umaskini wetu hasa hasa bado huko vijijini kwa watu wanaolima. Na nyinyi ingawa mnaishi mjini, lakini najua mnalima. Nyinyi hamlimi? Muishi Shinyanga hapa bila kulima utakuwa mnakula nini? Lazima mnalima. Lakini kilimo chetu bado ni cha jembe la nini? La mkono. Hili jembe la mkono ni chanzo cha umaskini wetu, kwa sababu uzalishaji unakuwa mdogo sana, kwa sababu unatumia muda mrefu kulima, na kwa sababu ni jembe la mkono huwezi kulima kiangazi. Kwa hiyo mvua zikija ndio wewe unaanza kulima, unakimbizana nazo tena, unalima kwa mkono. Kwa hiyo unalima muda mrefu, unakuja kupanda, mvua zinakatika. Kwa hiyo nadhani lazima tubadili kilimo chetu, lazima tuwawezeshe wakulima wetu kufanya nini? Kuzalisha kwa kutumia zana, na hasa vijana. Vijana hawa ukiwaambia walime kwa jembe la mkono, hata ukiwapeleka jela hawatalima, watabomoa jela tu walikimbie jembe lile. Ni kweli, na wala huwezi kuwalaumu kwa sababu tumewaandaa kielimu ili watumie teknolojia mpya, na kwa sababu milioni nzima ya vijana kutoka vyuoni wanakuja kwenye uraia, kama hatukuwasaidia kwenye ufugaji na kilimo na uvuvi, watakuwa wanapoteza nguvu kazi na umaskini utadumu, kwa sababu vijijini huko watakuwa wamebaki wanawake na watu wazima tu ambao wote hawana nguvu ya kulima na jembe la mkono wakazalisha kwa wingi.
CCM, CCM.